Bei kwa kila ghala na wanunuzi walioshinda kwa kila ghala. Naanza na ghala la msajili wa hazina lililopo katika halmashauri ya Mtama. Mnunuzi aliyoshinda ni kampuni ya Ugoste Agro, tani 245 na kilo 564 kwa bei ya shilingi 4,015. Ghala la Ilulu Mtama lililopo katika halmashauri ya Mtama. Kampuni ya kwanza iliyoshinda ni kampuni ya Oboste Agro, tani 54 na kilo 436 kwa bei ya shilingi 4,015. Kampuni ya pili ni kampuni ya SM Holdings, tani 100 kwa shilingi 4,013. Kampuni ya tatu ni kampuni ya Mwadila, tani 150 kwa shilingi 4,010. Na kampuni ya mwisho ni kampuni ya EIK, tani 137 na kilo 930 kwa bei ya shilingi 4,005. Kwa ghala hili la Ilulu Mtama, bei ya juu ni shilingi 4,015 na bei ya chini shilingi 4,005. Ghala la Morodina lililopo katika manispaa ya Lindi. Kampuni ya kwanza iliyoshinda ni kampuni ya Export Trading, tani 90 kwa shilingi 4,015. Kampuni ya pili ni kampuni ya EIK, tani 721 na kilo 438 kwa bei ya shilingi 4,005. Ghala mwisho ni ghala Tanga na Nguruguru. Kampuni ya kwanza ni kampuni ya EIK, tani 300 kwa shilingi 4,021. Kampuni ya pili ni Afrishan, tani 120 kwa shilingi 4,021. Kampuni ya tatu ni African Amon, tani 200 kwa shilingi 4,020. Na kampuni ya mwisho ni Export, tani 165 na kilo 624 kwa shilingi 4,017. Kwa ghala hili la Tanga na Nguruguru, bei ya juu ni shilingi 4,021 na bei ya chini ni shilingi 4,017. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kikao hiki, kwa mnada wetu huu wa leo, bei ya juu ni shilingi 4,021 na bei ya chini ni shilingi 4,005. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uone wakulima kama wanauza kulingana na bei zilizokuwa katika mnada wetu wa leo. Karibu.
Tufanye maamuzi kama ulivyosikia mnada wetu matokeo, bei ya juu kwa mnada wetu wa leo ni 4,021 na bei ya chini ni 4,005. Je, tukubali kuuza? Tumekubali kuuza?
Kwanza wa zao hili la ufuta kwa wakulima wanaosimamiwa na chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, ambacho chama hiki kinahudumia wananchi wa wilaya ya Kilwa na wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Lindi na wale wa Kilwa. Tumefurahi sana. Tumefurahi kwa sababu tumeona matunda ya kazi ngumu inayofanywa na wakulima wetu. Wamelima ufuta lakini wamekwenda kuuza kwa bei ambayo inarudisha gharama na inawapa faida ambayo itawasaidia kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kama huu ni mnada wa kwanza leo ambao tumeufanyia hapa chama cha msingi Milola. Na kama mlivyosikia bei ya juu kwa kilo moja ya ufuta tumeiuza kwa shilingi 4,021 na bei ya chini ni shilingi 4,005. Bei hizi hazijawahi kufikiwa kwa miaka mingi, hazijawahi kufikiwa, ni bei za juu, na kwa maana hiyo tunawashukuru sana wanunuzi wetu kwa kutambua kazi ngumu wanaoifanya wakulima.
Tunatumia mbegu bora, mbegu juani, lakini vile vile tunahakikisha ufuta wetu tunautunza katika mazingira mazuri na kuhakikisha unaenda ghalani ukiwa msafi. Hii ndio matokeo ya kupata bei nzuri kwa wakulima wetu.
Kwanza kabisa nashukuru mnada wa mwaka huu umetupa nguvu, kwa kusema ule ukweli. Umetupa nguvu kwa sababu mnada wa bei ya kwanza ya juu ni 4,021, haijawahi kutokea tangu tuanze kulima ufuta. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa bei hii. Hapo kwanza mmetupa morali sisi wakulima wa kuendelea kulima zaidi, kwa sababu tunajua nguzo yetu au mtaji wetu ni kilimo. Kwa hiyo tutafanya vizuri zaidi.